Tukirejelea upande wa elimu ni kwamba hapo jana waziri wa wizara ya elimu Julius Ogamba aliweza kusema kwamba wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma waweze kurejea kazini, na alisema kwamba wametenga takriban bilioni 2.5 ambazo zitatumwa kwa akaunti zao punde tu watakaporejea kazini, na alizidi kusema kwamba iwapo kuna yeyote atakiuka sheria hiyo, basi ataweza kuchukuliwa hatua kulingana na mahakama. Abigail Nyangige, Kishazi TV.
Na moja kwa moja unatupata katika chuo kikuu cha Rongo, na leo hii tunaweza kufuatilia tangu mgomo wa wahadhiri uanze. Leo ni siku ya pili, wahadhiri wanazidi kushikilia kwamba kamwe hawatarejea kazini, na kila ambacho wanadai ni lazima pesa ziweze kuingia katika akaunti zao. Na hapo siku ya jana tuliweza kumwona waziri wa elimu Bwana Julius Ogamba akisema kwamba wahadhiri ni lazima waweze kurejea katika kazi zao, na njia panda imeweza kuwakumba wanafunzi wa vyuo vikuu kwa sababu wanasema kwamba ni lini wataweza kurejelea masomo yao. Letu ni kutupa tu jicho tuweze kuangalia wahadhiri ni je, wataweza kurejea kazini ama watazidi kufuata mambo ya wakubwa wao wakiongozwa na Bwana Wesonga. Jina langu ni Isaac Onyango nikiripotia Kishazi TV.